Asante sana.
This is Syngenta Vegetable Seed. Karibuni sana, this is 1 kilometer from the Thika Highway. So leo hebu tuambie mko na nini, mko na nini?
Good. Syngenta Vegetable Seeds, tuko na mbegu za vegetables.
Yes.
So Syngenta tuna deal na seeds ambazo ni hybrids. Hybrids ni kumaanisha kwamba hizi mbegu zimefanyiwa utafiti na zinaweza kuresist magonjwa na pia zinaweza kupata mazao mingi. Vitu mbili ningependa kuongea kuhusu the hybrid seeds ni kwamba mavuno hukua mingi. So unapata Syngenta wanatoa mbegu ambazo ukipanda moja itakupatia mavuno ambayo ni mingi. Kuhusiana na urban farming, unapata kwamba mashamba ni kidogo, si ndio? Na unapata hatuwezi kupanda mimea mingi sana mahali tunaishi. So kitu ya kwanza ni kwamba Syngenta wametoa mbegu ambazo ukipanda tu mimea kidogo itaweza kupea mavuno mingi.
Mengi.
Na kwa hivyo unapata wakulima wa urban farming, unapata kuna vitu tunaita kitchen gardens.
Kitchen gardens.
Kitchen gardens ni kale kashamba kadogo kako hapo kwako kwa ploti.
Ah, sasa unaona, acheni sasa niwachoreshe watu watao. Sasa hii ndio ile masaa ya kuiba zile. Sasa sikizeni, hizi ni finger tips, tips, tips. Sasa hata kama hakuna kashamba kakubwa, ako ka space kadogo kale kako available, ngoja tusikie vile tunachoreshwa, vile tutakatumia.
Aha. Good.
Twende.
Sasa unapata kwamba kuna hiyo kashamba kidogo na tunahitaji kukula zile chakula ambazo ni safe ama haziwezi tudhuru kwa miili yetu kiafya.
Ehe. Ah, kiafya. Ehe.
Sasa unapata kwamba we need seeds ambazo one, zina produce vizuri, zinazaa vizuri, that is
Zina mavuno.
Exactly. Nice. Ziko na mavuno mzuri.
Ehe.
So ningependa kueleza farmer ambaye ako kwa urban setup kwamba hiyo kashamba yake kadogo anaweza kuja kwa duka yoyote ya Mazao na Afya aitishe mbegu za Syngenta zozote tu za hybrids. Ataweza kutumia mimea tu kidogo aweze kupanda pale kwake kwa ile kasehemu kadogo, na mavuno itakuwa, mavuno ni mingi, mavuno ni mingi.
Mavuno, wacha tu. Mavuno ni nyingi.
So hiyo ni kitu ambayo tungependa kusisitiza sana kama Syngenta, ili tuweze kufight ile kitu tunasema ni food insecurity.
Oh.
Food insecurity, unapata kwamba wakulima ama Wakenya hawana chakula ya kutosha. Ili tuweze kupata chakula ya kutosha, lazima sisi tuweze kupata chakula yetu sisi wenyewe. Na tutaipata aje?
Ni kweli
Lazima tuende zile mbegu ambazo zina produce highly ama ziko na high production, zina chakula kingi.
zina chakula kingi. So kuuliza tu, how safe are your seeds as Syngenta vegetable seeds?
Na our seeds are very safe cause sababu ya kukua safe ama sababu ya to consider mbegu zetu zikuwe safe, mbegu zetu huwa zinapitishwa na chama cha kuangalia mbegu kinaitwa KEPHIS.
Ehe. Ehe. Oh, kuna KEPHIS ni ya kuangalia mbegu
Kuna KEPHIS. KEPHIS huangalia mbegu, huangalia kama mbegu zako ni nzuri, quality, very good, quality of the seeds.
quality. Ehe, quality. Ehe.
So ili mbegu sisi Syngenta tuletee wakulima, kwanza huwa zinapitia KEPHIS.
KEPHIS.
KEPHIS wanazicertify, tunaitaga certification.
Wana approve. Certification.
Na sasa hapo ndo tunapataka ile jina ya certified seeds. So tunasema kwamba mbegu za Syngenta ni certified sababu zimepitishwa ama zimehakikishiwa na KEPHIS kwamba hizo mbegu ni nzuri, ziko sawa.
Oh. Sawa.